Ni wakazi wa kaunti ya Narok, mtazamaji. Na viongozi wa kanisa katika kaunti ya Embu wametoa onyo kali kwa bunge la kitaifa dhidi ya kuidhinisha ushuru mpya, wakisema kwamba mamilioni ya Wakenya tayari wanakabiliwa na makali ya gharama ya maisha inayozidi kuongezeka na hawawezi kuvumilia mzigo mwingine wa kifedha. Wakizungumza kwa niaba ya kanisa moja, Kasisi Joseph Wega ameishtumu serikali kwa kushindwa kupunguza changamoto za kiuchumi zinazowakabili wananchi wa kawaida licha matarajio makubwa kwamba ingeimarisha hali ya maisha ya wananchi. Alisema kwamba kupanda kwa bei za mafuta pamoja na ongezeko la gharama za bidhaa humu nchini unapandisha pia matumizi ya kila siku, hali ambayo imewaweka familia nyingi katika hali ngumu ya kimaisha.
Ipunguziwe mizigo, kwa maana watu wamechoka na watu wamefinyiliwa. Ukiweka stima KRA, ukienda sokoni KRA. Hata mahali sasa tumefika, tunaona hata makanisa itarudi kufinyiliwa kama watu wameanziwa huku manyumbani mwao, si hata makanisani tutafinyiliwa tu.
Vile mwananchi wa Kenya ako sasa, bali amebakiza ni kufa, hakuna kitu kingine, bali amebakiza. Sasa nyinyi mnaendelea kuongeza. Sasa nilisikia tena chai, juzi mliongeza mambo ya chai. Mkulima huyu, mkulima wa majani chai, mmeongeza tax juu yake. Sasa mmefikiria anaenda wapi? Mnapeleka huo mtu wapi?
Finance bill ambayo inakuja, ambayo inajadiliwa sasa, lazima iangaliwe vizuri sana, na ninataka kuappeal kwa wabunge wetu wanapojadilia ama wanapoangalia mambo ya finance bill na wanapoenda kuipitisha, wasikubali hata kidogo kutumbukisha nchi yetu katika shinda, maana mwananchi amevinyika kabisa kabisa, amevinyika. Mafuta ndio hiyo iko juu, mambo mengi, health sector haifanyi kazi vile inastahili kufanya.
Mkienda mkuketi mbunge, muangalie na msikize ile mambo wananchi waliongea, mbunge la wananchi waliongea, na msikie kilio cha wananchi cha kawaida kwamba mpunguze tax ya vitu mingi ambazo zimeenda juu sana, maisha imekuwa kali sana, na ndio unaona kuna shida mingi sana.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo ndipo nakamilisha taarifa zetu za Mbio ya KTN leo hii. Jina langu ni Sam.